Ya, nimejisikia furaha kubwa sana kuweza kujiunga pamoja na Yanga, na kitu ambacho kimeweza kunishawishi, kwanza Yanga ni timu kubwa na ni timu yenye historia vile vile, na pia wacha niseme kwamba nimetimiza ahadi yangu kwa sababu nilisema kwamba ipo siku nitaichezea Yanga. Nakumbuka siku ambayo national team ya Burundi tulikuja kucheza na national team ya Tanzania. Baada ya mechi ni kwamba kuna mmoja kati ya viongozi wa Yanga ambaye alikuja pale hotelini pale, kaniuliza, vipi, unaonaje ukaichezea timu yetu? Nikamwambia wacha nikuahidi kwamba ipo siku nitakuja. Inaweza kuwa sio sasa hivi, lakini ipo siku nitakuja insha Allah. So hatimaye leo nimetimiza ahadi yangu. Kwa ndo hivyo.
Na Fisto, wewe umejiunga na klabu ya Yanga kwa muda gani? Kwa sababu hata Yanga wenyewe mpaka sasa hajaweka hadharani kwamba wamekusajili kwa muda wa kipindi cha miaka mingapi labda.
Ya, ni kwamba nimejiunga na Yanga just for 6 months. Ni kwamba ni miezi 6 tu. Ila na imani kwamba hata baada ya hiyo miezi 6 tutaendelea kuwa pamoja. Jambo lingine, kitu ambacho naweza kuahidi tu mashabiki ni kwamba wategemee tu mambo mazuri kutoka kwangu. Ni kwamba nitajituma kadri ya uwezo wangu, yani nitapigana kama vile napigania familia yangu. So saizi sote ni kitu kimoja hivyo yani.
Kuna wakati wachezaji kutoka nje kama nyie ama wewe hivi wamekuwa wanakuja kucheza mpira katika soka la Tanzania. Mfano unakuta wachezaji wanatoka Uganda ama wanatoka Kenya, lakini wengine wanashindwa kabisa kufanya vizuri kama ambavyo watu wengi wanakuwa na matumaini nao. Unadhani kwa nini wachezaji wengine wanapokuja Tanzania wengi wao wanafeli kufanya vyema, na wewe binafsi kama mchezaji ambaye sasa unakuja, hilo unajipanga nalo vipi Fisto?
Wachezaji wengi kutoka nje wakifika ligi ya Tanzania huwa wanafeli. Kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba labda kunakuwa tatizo kwenye kujiandaa, yani kujipanga. Ni sana jeshi unapokwenda vitani inabidi ujiandae, silaha, mabomu, gwanda, kila kitu yani. Umeona? So jambo lingine naweza kusema kwamba labda ligi ya Tanzania inakuwa iko tofauti na ligi ya huku anakotoka. So inakuwa inabidi aweze kwanza kuadapt. Na unajua wachezaji tunazidiana. Kuna mchezaji ukimtoa kwenye ligi hii ukamhamisha ukamleta kwenye ligi nyingine, yani anacheza kama kawaida. Na kuna wachezaji wengine yani inawachukua muda, mwaka mmoja, miezi 6 ili aweze kuadapt, acheze kama kawaida. Umeona? So kuhusu mimi kujipanga ni kwamba mimi ligi za East Africa nimecheza Kenya. So nadhani hakuna tofauti kubwa sana ligi ya Tanzania na ya Kenya. Nimecheza Kenya, nimefanya vizuri. So then nimeenda hizi nchi za Waarabu, so nimecheza ligi nyingi tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba insha Allah Mungu atajalia na mimi nitaweza kuadapt mapema mno. So sidhani kama nitachukua muda kama wachezaji wengine, au sidhani kama itanikosti sana kivile hivyo yani. So mengine ni kumwachia tu Mungu ndo atuongoze hivyo yani.
Ulikuwa unacheza kwenye ligi kubwa kabisa nchini Misri, Fisto, na maswali yamekuwa mengi sana. Inawezekanaje ukaacha ligi bora kule ambako kila mmoja anatamani pengine baadhi ya wachezaji kutoka huku kwenda, alafu unakuja kwenye ligi ya Tanzania? Tukiweka ulinganisho hapo, nini kimekuwa sababu kubwa ya wewe kuja kwenye ligi ya Tanzania ukilinganisha na ligi bora ya ulikokuwa huko nchini Misri?
Ya kweli ligi ya Egypt ni ligi kubwa, lakini ningependa kuambia kwamba hata ligi ya Tanzania ni ligi kubwa vile vile. Na ndio maana katika maswali yako kuna mahali umezungumza ukasema kwamba wachezaji wengi kutoka nje ambao wanafanya vizuri huko watokako, lakini wanapofika kwenye ligi ya Tanzania huwa hawafanyi vizuri. Tafsiri yake ni kwamba ligi ya Tanzania ni ligi kubwa, ni ligi ngumu, labda ndo sababu ya wao kutokufaulu. Alafu isitoshi ni kwamba nimesaini na klabu kubwa, sio kwamba nimesaini na klabu ndogo, na naamini kupitia Yanga nitafikia malengo, kwa sababu kitu ambacho nimegundua ni kwamba wanajua jinsi ya kupromote wachezaji wao. Ukiangalia hata mambo ya mitandaoni kunakuwa kumedamshi kweli kweli. So mambo mengine ni uamuzi tu, uamuzi. So mi naamini kwamba sijakosea, ni uamuzi kama jinsi unaweza kuamua leo ni sili kitoweo ni ile samaki au ni sile samaki ni ile dagaa. So ni uamuzi tu kwamba nimekaa nikafikiria nikasema pamoja na Yanga nitafikia malengo.
Najua umekuwa ukifuatilia sana ligi ya Tanzania kwa kiwango chake. Ni mchezaji gani ambaye wewe binafsi unavutiwa naye kiuchezaji na binafsi unamkubali katika ligi ya Tanzania ama klabu yoyote hapa nyumbani?
Ya kuhusu ligi ya Tanzania nilikuwa sitazami sana kivile. Umeona, kama unavyojua unapokuwa mchezaji ni kwamba una focus zaidi na ile ligi ambayo unayocheza wewe. So hata ikitokea kwamba natazama ligi ya Tanzania ni kwamba nilikuwa natazama mchezo kwa ujumla, naona kuna wachezaji wazuri, wanacheza mpira mzuri vile vile, umeona, lakini hakuna yale majina ambayo nimekariri kusema kwamba huyu ndo anayenivutia zaidi, umeona.
Wewe ni mshambuliaji na tunaamini kabisa kwamba Yanga wana mipango na wana matarajio makubwa kutoka kwako kama mshambuliaji. Wewe binafsi malengo yako ni yepi? Pengine kufunga magoli mangapi kwa muda ambao utatumika ndani ya Young African kama mshambuliaji, kwa sababu kazi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba Yanga wanapata matokeo yaliyo bora.
Ya kuhusu idadi ya mabao ni kwamba hiyo wacha tumwachie Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu ndo anajua ya siri na ya dhahiri. Kwa sababu naweza kutaja idadi nikakuta kumbe nataja ndogo au nikataja kumbe ni nyingi, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Manake kumbuka kuna mengi, kuna injuries, kuna kuumwa, kuna mambo kibao. So hiyo tumwachie Mungu. Kitu ambacho tu mimi najua ni kwamba mimi nitahakikisha kwamba kila opportunity ambayo nitakayoipata nitahakikisha kwamba nimeweka nyavuni. Mimi lengo langu ni kwamba ni kufunga mabao mengi, yani kadri niwezavyo. Mengine tu ni kumwachia Mungu.
Bwana Fisto, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi moja kwa moja usiku huu kutokea nchini kwenu huko Burundi, na tuseme tu asante sana kwa kuungana nasi. Karibu sana Tanzania. Asante sana.
Ya, asante sana Bwana Juma, asante sana wasali.